Sasa mke wangu, kesho Baraka akifika asubuhi usimruhusu kufanya kazi ya aina yeyote mpaka nione. Yaani haiwezekani amunguze mwanangu kipenzi na pasi. Eh? Hebu angalia anavyolia. Yaani akilia mimi naumia. Baraka huu. Yaani haiwezekani, haiwezekani. Hebu tuone mwanangu.
Baba nauma.
Pole. Ah, sio muumia. Pole sana mwanangu. Utakuwa sawa eh? Pole. Pole sana. Ah, Baraka huyu, Baraka, Baraka, Baraka. Baraka, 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 Baraka. Basi. Mke wangu, mimi niko ndani na kupumzika.
Sawa. Safi. Hiki ndio nilichokuwa nakitaka mimi. Umeona nilivyocheza eh?
Nimeweza mama.
We genius mwanangu.
Sikuamini mama kama utakuwa na mawazo mazuri kama haya.
Ah, mimi tena. We, mimi wa kitaa wananijua huko nilikotoka. Nikisema nimesema, nikifanya nimefanya. Hakuna asenijua.
Nakuamini mama yangu.
Asije.
Kijana, kijana jasiri, jasiri, jasiri kijana, jasiri,
Naomba nipite, nahitaji kuwahi shule.
Kwa hiyo unajikuta msomi sana kuliko mimi? Shika.
Nurati, mimi sio mfanyakazi wako na mimi sipendi ukorofi wako. Naomba shika begi lako, mimi nataka niwahi shule.
Wewe utakuwa mfanyakazi wangu kuanzia sasa mpaka namaliza shule. Si unanisikia wewe chizi? Na hapo bado nimekuandalia kitu hutokisahau katika maisha yako. Si unasikia? Wewe si unajikuta una akili sana, unajua sana. Sasa nimekuandalia bomu hutolisahau katika maisha yako. Sawa eh?
Mimi sijali hilo Nurati. Naomba nipite niwahi shule.
Kwani unajiona nani mpumbavu wewe? Na ninavyokuambia hilo begi langu nilikuta kwenye dawati langu. Nisipolikuta nitakuwasha moto uzimiki mpaka kiama. Mpumbavu wewe.
Nurati mwanangu.
Be mama.
Mr. Uledi yuko hapa. Mama, nimepata mganga. Unajua kiboko? Ai! Hey, nimemwambia mama aninyunyuzie, aninyunyuzie. Yaani nataka anisikilize mimi tu na sio mtu mwingine. Yaani nataka hizi mali zote ziwe mikononi mwetu. Na hasa we mwanangu, nataka akumilikishe nyumba, mali, maofisi. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa mama. Yaani akili yetu hii moja. Sisi tumelala pamoja leo jamani.
We.
Mwenyewe nilikuwa nawaza hivyo hivyo mamangu.
Wacha we.
Na huyo Baraka nilivyokuwa simpendi.
Hapo kwa Baraka. Yaani huyu mbwa huyu leo nahakikisha mpaka anatoka humu ndani. Unajua anatoka? Yaani ili jumba hili Ataliona kama bahari, maana hawezi kuogelea bahari. Ataliona kama bahari. Atakuwa anapita barabarani anapaona tu pale. Yaani nakwambiaje huyu? Yaani leo Baba Jeni bye bye.
Usiniambie.
Unajua mimi simpendi. Anakuja kukuzibia riziki mwanangu.
Kweli mama. Yaani nilivyokuwa simpendi, baba amfukuze tu. Na kwa hasira kwa nazo jana, lazima akija amfukuze. Na kwanza kidonda hata kiumi, lakini akiwepo baba, nitavolia.
Mimi najua mwanangu. Mimi nilikugusa tu. Yaani nikuchome pakubwa, mimi sina akili. Ah, ninavyokupenda mwanangu, alafu nikutoe mdonda huo. We, labda ningekuwa sijapata uchungu kwenye tumbo langu. Mbona kama chakula kinaungua? Wewe utakuwa uolewi wewe. Ah, hebu wai wai, chakula kinaungua huko. Yaani baba huyo, baba huyo. Yaani nataka unajua kumfunga, yaani namfunga kweli kweli. Asikumbuke chochote. Akikaa tu nakwambia Lea Mama Nurat, Lea Mama Nurat. Ngoja. Mimi ndio mzigua bwana.
Jasiri, kijana jasiri, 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 kijana jasiri, jasiri. Jicho la upofu limeona kwako, moyo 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 wangu dhaifu kwa ajili yako.
Hivi Tommy, nimekutengea chakula haujakula, alafu nakuona tangu jana usiku unajinunisha nunisha tu. Unajinunisha nini kama mtoto wa kike? Ninayetakiwa kununa ni mimi na kuringa mtoto wa kike. Au mwenzangu siku hizi tunafanana?
Matikiti, kwa unaamua kunitukana, si ndio hivyo? Yaani mimi unifananishe na wewe mwanamke mchafu? Nisikilize kwa makini Matikiti. Jana nimekufumania kwa macho yangu unaingia guest. Alafu unanitazama unaninyali. Hata ushtuki, hata uogopi. Eh? Alafu bado ninalo kichwani, unanitusi, unanitukana.
Unaonekana wewe ni mgeni katika mji huu.
Ndiyo mgeni. Nakaa hapo kwa anti yangu.
Umeona sasa? Mimi nilijua tu kabisa wewe ni mgeni kwa sababu watu wa mtaa huu wote wananifahamu na wafahamu pia. Mimi naitwa Mabonye. Sijui wewe unaitwa nani?
Oh, naitwa Zuhura.
Oh, Zuhura. Jina zuri sana. Zuhura. Jinsi nilivyokuona tu, yaani una vitu vyangu kabisa.
Kivipi?
Kiukweli mimi nimetokea kukupenda.
Kunipenda? He, kaka unanichekesha. Umeniona leo. Leo leo unanipenda kweli?
Sasa hapo wewe kipi kigeni kwako? Sisi wote si binadamu tunapendana. Yaani jinsi ulivyo, muonekano wako, she's your beautiful.
Kweli?
Yeah.
I say, Matikiti nitakuchoka. Huko na kuelekea nitakinai hicho unachokifanya. Nitaondoka hapa kwako ili mradi urizike. Uishi kwa amani na ufanye hiyo kazi kwa uhuru unaoifanya. Sitoweza kuvumilia upuuzi ambao unaovumilia. Nitaondoka Matikiti hapa kwako.
Nacheka kama mazuri vile Tommy. Yaani kila siku nitaondoka, nitaondoka, nitaondoka. Si uondoke. Unanitishia mimi? Mimi sitishiki Tommy. Yaani kama unaondoka hata sasa hivi, kachukue kifuko chako uondoke. Kwanza nishakuchoka yani. Maana unakaa tu mundani kila siku naondoka naondoka. Yaani nakutengea chakula hutaki kula.
Kaa na njaa baba. Na kikioza hicho utakila hivyo hivyo. Mpumbavu wewe.
Mpumbavu mwenyewe bana. Wewe vipi? Afu anachukulia chukulia mimi mwanaume boya huyo. Mimi simtikishiki belicho la nini huyu, inabidi mimi niondoke huyu. Afu naenda kwa mwanangu Mabonye na kaa kule. Manyanyaso manyanyaso tu. Sikiliza. Nisikilize.
Sawa.
Sawa. Nimefurahi kwa kunielewa. Wewe sasa unaenda wapi?
Niko naenda hapo kwa rafiki yangu. Naondoka.
Zuu, sasa unaondokaje ondokaje? Sawa, tumeelewana hapa, lakini sasa nitakupataje? Ha? Inabidi wewe unifahamu vizuri na mimi nikufahamu vizuri. Unaelewa vizuri? Hem, jaribu hata unipa nafasi hata tukaenda nyumbani ukapaona. Then upazoee, wakati mwingine ufike. Ha?
Sawa.
Kwa tunaondoka wote nyumbani, si ndio? Twende ukapafahamu bana. Itakuwa vizuri sana.
Mtaalamu, kama nilivyokuambia, mimi nataka huyu mtu anisikilize mimi. Yaani kila ninachomwambia basi yes na sio no. Yaani nataka mali zake, nyumba, maofisi, yaani mali zote ziwe mikononi mwangu. Ndio. Aha. Basi sawa. Naweza kuja hata muda huu? Ah, okay. Naweza nikatuma pesa. Ah, kweli we mganga. Maana waganga wengine wanatanguliza pesa mbele. Ukishawatumia tu basi imeisha hiyo, shakutapeli. Lakini wewe awe kiboko. Basi sawa, nakuaminia. Naomba unifanyie hivyo. Naomba iwe kweli. Nikifanikiwa utafaidi. Sawa. Aya, haina shida. Aya. Safi. Yaani hapa nimempata mtaalamu. Yaani huyu mwanaume huyu nitakachomfanya atajua kama mimi Lea mtoto akizigua. Mwache.
Mabonye, yule alitoka ndani kwako ni nani?
Nulati, wewe wafahamu ndugu zangu wote. Yule ndugu yangu kaleta mazingira ya msosi hapa. Si unajua najisikia sikia kidogo. Nikamwambia mimi siwezi kufanya chochote siku ya leo.
Sawa. Mabonye, nikijua yule ni mwanamke wako nitakuchukia sana.
Usijali kuhusu hilo. Ipo siku nitakaa na wewe, nitawaita ndugu zangu wote ili wafahamu, wajue, ili usianze hii mizozo yako. Unaelewa vizuri? Unajua kama mimi nakupenda sana. No, siwezi kukuacha Nulati, sawa?
Sawa.
So, sasa unaenda wapi?
Naenda nyumbani.
Sasa unaonaje ukaingia kidogo hata ndani tukae upumzike afu
Nikichelewa babangu ananigombeza, alafu mimi kusema sema sipendi.
Utaki hata kutia suna kidogo ukae upige story na mimi, hujanimisi?
Amna bwana, nitakuja siku nyingine kwa heri.
Unajua nakupenda sana.
Nakupenda pia. Haya, bye.
Hapa nilikuwa na kanyaga hapa.
Pumbavu mkubwa sana. Nilijua una akili. Kumbe ni mjinga kama mama yako aliyekuzaa.
Lakini baba, mimi sijamchoma.
Kimya. Sasa moyo wako umefurahi sasa, si ndio? Mwenzako umemsababishia maumivu, sasa hivi anaugulia na kidonda. Wewe sasa umefurahi sasa, si ndio?
Hapana baba.
Kwa tukio ulilofanya na kuchukia kuanzia leo. Na kuchukia sana. Wewe na mama yako wote nawachukia. Sasa nikifumba macho nikifumbua nisikuone. Changanya hizo mbaliga zako toka nyumbani kwangu, nisikuone tena. Ondoka! Toka!